Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari na taarifa mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni taarifa zinazopatikana katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Da Young African. Yanga Sports Club katika vyanzo vyao vya habari wameweza kutoa taarifa ya jambo ambalo limeweza kuhappen siku ya jana kuelekea leo na kesho kutwa, kile ambacho kitatokea. Nitaomba nikusomee taarifa hiyo kisha tuone maoni ya wadau kuhusiana na taarifa za Yanga kukwama njiani. Yanga Sports Club walitakiwa kusafiri kwenda Singida kwa ajili ya kuwakabili Singida Big Stars. Sasa wakati Yanga wakisafiri kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo huu ambao ungechezwa au utachezwa tarehe 4, lakini hadi sasa bado ishu iko katikati, huenda wakacheza au wasicheze. Basi ndege ambayo walisafiri nayo ilishindwa kutua Dodoma, kitu ambacho kimepelekea ndege hiyo kuahirisha safari angani na kurudi jijini Dar es Salaam, jambo kubwa ambalo limeweza kutikisa katika mitandao ya kijamii. Kama unavyokumbuka, yamewahi kutokea maafa makubwa ya ndege yanayohusisha ndege ya Precision Air, jambo ambalo liliweza kusababisha vifo vya watu wengi, ndege kushindwa kutua sehemu na mwishowe kuja kutumbukia katika maji. Sasa Yanga wao wakati wakisafiri kuelekea Singida, walipoenda kutua katika uwanja wa ndege wa Dodoma, ndege ikashindwa kutua, ndiyo maana yakafanyika maamuzi ya ndege kuahirisha safari na kurudi jijini Dar es Salaam. Basi nitaomba nikusomee taarifa kamili kutoka katika akaunti ya Instagram ya Yanga ikilielezea jambo hilo, kisha tuone maoni ya wadau wao wanazungumziaje taarifa hii ambayo imekuwa yenye kushtusha. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kuwa msafara wa kikosi cha Yanga Sports Club uliokuwa umesafiri mchana wa leo ambao ni jana kuelekea Singida kupitia Dodoma umerejea jijini Dar es Salaam baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege mkoani Dodoma. Uongozi wa Yanga unapenda kuwatoa wasiwasi wanachama na mashabiki kuwa wachezaji wote na benchi la ufundi wako salama na hakuna tatizo lolote lililowakuta kutokana na changamoto hiyo. Pia uongozi unaendelea na mipango ya haraka ya kuhakikisha timu hiyo inasafiri kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Singida Big Stars uliopangwa kuchezwa Mei 4, 2023 kwenye uwanja wa Lit. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Ni taarifa kubwa ambayo imetoka na ambayo kidogo ilishtusha baadhi ya watu baada ya kuona ndege imeenda na imerejea ikiwa na wachezaji kwa ujumla. Katika post hiyo komenti ni nyingi sana, basi nami nitapita na baadhi ya komenti. Huyu anaitwa Sekeli JR anasema hivi: asante kwa taarifa hizi, maana nilianza kupata wasiwasi wachezaji wangu wa CAF ni nini kimewakuta, maana hata simu zao zilikuwa hazipokelewi kwa kuwa wapo salama. Asante Mungu. Anaitwa Meku Mjanja anasema hivi, hii mechi ya Singida iahirishwe tu. Huyo anaomba iahirishwe kwa tatizo hilo. Oscar JR 26 anasema hivi, changamoto za kazi. Anaitwa Vivaru Viva anasema hivi, Mungu mkubwa. Lakini pia anaitwa Sophie Cannavaro 25 anasema hivi, hawa ni makolo tu, hakuna wengine. Sasa hivi tupewe ulinzi, maadui ni wengi. Mrs. Lucela anasema hivi, maadui ni wengi jamani, Allah atufanyie wepesi inshallah. Hakika yeye ni mwenye nguvu na mtunzi kwamba na mtatuzi wa shida zote. Bila shaka atatuonyesha njia pasipo njia, kwa uwezo wake tutashinda majaribu yote na kupata ushindi, tuseme amin. Hakika Yanga ni kiboko na waendelee kuiogopa hivyo hivyo. I love you Yanga. Anaitwa Lu 19 anasema hivi, maadui wameanza mapema hivi. Gigimane OG anasema hivi, hapo moyo wangu sasa umetulia. Hizo ni posti kuhusiana na swala la ndege kuweza kukwama angani na kurejea Dar es Salaam. Yaani ilipaswa itwe Dodoma na hitilafu zilizotokea za kutokushindwa kutua, basi wakarejea Dar es Salaam, lakini wachezaji na benchi la ufundi wote wanaendelea vyema kabisa. Lakini Yanga wanafanya jitihada za haraka ili waweze kwenda Dodoma na kwenda Singida kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu utakaopigwa kesho kutwa. Je, kutokana na hitilafu hizo na safari hiyo kuwa na hitilafu mbalimbali, unahisi mchezo unaweza ukaahirishwa? Basi ni taarifa zinazosubiriwa kuona maamuzi yatakuwa vipi. Ni sehemu yako kutoka kwenye upande wa comment ukilizungumzia hili. Asante.